Tangu Tanasha na Diamond waanze kuwa pamoja, mashabiki wamekuwa wakimpambanisha na Zari The Bosslady, hali inayotengeneza uhasama kati yao. Hata hivyo, akiongea na Kiss 100 ya Kenya, Tanasha amedai kuwa mitandao ya kijamii inatengeneza drama zisizo na msingi, lakini anaamini yeye na Zari siku moja watakutana na kuzungumza na pia watafikia katika makubaliano ya pamoja sababu ya watoto. Alipoulizwa iwapo amewahi kuzungumza na mtoto wa kwanza wa Diamond, Tiffah, mtangazaji huyo wa redio alisema hapana, bado na sijaongea na kasichana hako kazuri. Kwa upande mwingine, Kiss 100 walimuuliza kwa nini Diamond hajawahi kwenda Nairobi anapoishi mrembo huyo, na yeye kudai kuwa amejaribu kutaka aende kwake lakini imekuwa ngumu kwa kuwa mwimbaji huyo huongozana na timu kubwa, hivyo akienda kila mmoja atajua kuwa yupo pale, kitu ambacho Chibu anakiepuka. Kutokana na hilo ndio maana Tanasha hulazimika kila mwisho wa wiki kuja nyumbani kwa Diamond. Katika hatua nyingine, Tanasha amekanusha tetesi za kuwa mjamzito, akidai kuwa naye aliwahi kuhisi anao kutokana na mabadiliko ya mwili wake na hivyo kwenda kupima na kukutwa hana. Amedai kuwa kwa sasa hajajiandaa kiakili kuwa mama. Tanasha ameongeza kuwa kusafiri na tofauti ya hali ya hewa kati ya Dar ambako kuna joto na Nairobi kwenye baridi ni sababu za mabadiliko katika mwili wake. Hata hivyo, amesema muda ukifika atapenda kuwa na watoto wawili wa kiume na mmoja wa kike. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.